Tuanze huko Meru ambapo mshukiwa mmoja wa wizi ameshikwa na raia na kupelekwa kituo cha polisi. Jamaa huyo anasemekana kuwa miongoni mwa watu watatu walioiba kwenye duka moja huko Nkubu kwa kutumia pikipiki kabla ya kutoroka. Alishikwa baada ya wanabodaboda kukimbizana nao walipokuwa wakikimbilia vichakani. Wenzake wawili walifanikiwa kutoroka. Watatu hao wanasemekana kuiba simu, shilingi 1500 pesa taslim na kifurushi cha ada ya mazungumzo yani airtime cha kima ya shilingi 2000 kwenye duka moja huko Nkubu. Polisi wanasema mshukiwa atafikishwa mahakamani Jumatatu. Na huko Mombasa, mahakama imewaachilia washukiwa watatu wanaodaiwa kuhusika na biashara ya pembe za ndovu. Watatu hao ambao ni Frederick Sababu, James Kasiwa na Nelson Ayo ambao ni wafanyikazi wa mamlaka ya bandari KPA na ile ya ushuru KRA walishtakiwa kwa kuhusishwa na pembe zipatazo 1833 zilizoshikwa huko Singapore baada ya kutoweka nchini Kenya kwenye bandari ya Mombasa. Hakimu Francis Kiambia, kabla ya kuwaachilia watatu hao, amesema kuwa upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wowote uliowahusisha jamaa hao. Ni kesi iliyokuwa ikifuatiliwa kwa karibu sana na watetezi wa haki za wanyama. Pembe hizo zilimaanisha ndovu 917 waliuawa kwenye siku za hapo awali. Polisi huko Githunguri, kaunti ya Kiambu, wanamzuilia jamaa mmoja aliyeshikwa na wananchi baada ya njama ya kuiba gari kutibuliwa na raia hao. Mkuu wa polisi Mary Kaimonyi amesema kuwa mshukiwa alikuwa na wenzake wakati wa kujaribu kuvunja gari hilo, ila wengine walifanikiwa kutoroka. Polisi walioelekea nyumbani kwa jamaa huyo wanasema mshukiwa alikuwa na vitu kadhaa vinavyodaiwa kuwa vya wizi.
Kuna kibali cha kuzaliwa cha huyo mshukiwa. Kuna pia committal warrant. Alikuwa industrial area na alitoka pale mwezi wa 12 mwaka uliopita. Na pia kuna picha ambazo zimepigwa akiwa na wenzake ambao ni watu wanatambulika kwamba ni watu ambao wamekuwa wakisumbua wananchi katika area hii ya Githunguri. Tunaendelea kutia juhudi za kuwatafuta ndiposa tukaweze kuwapeleka mbele ya koti, sheria ikapate kuchukua mkondo wake.
Hivi ni pamoja na bastola bandia, visu, simu za mkononi, televisheni kadhaa na vitu vingine vingi tu. Mtazamaji, turudi hapa jijini Nairobi ambapo maafisa wa polisi wanne wameshikwa kwa tuhuma za wizi wa kimabavu. Wanne hao walikamatwa baada ya mwathiriwa kuripoti kisa cha kuvamiwa na watu wasiojulikana waliomwibia shilingi 310,000 zaidi. Aliporipoti kisa hicho, alistaajabishwa alipowapata maafisa hao hao kwenye kituo cha Akila huko South C. Maafisa kutoka kitengo cha ujasusi wa jinai wamewakamata wenzao kutoka Lang'ata kwa kosa hilo. Wane hao ni pamoja na Tom Omondi Otieno, Anthony Muvaka Mwanza, Stephen Wambua na Kennedy Omondi Odero. Iwapo watapatikana na hatia baada ya kushtakiwa, wane hao huenda wakahukumiwa kifo. Brian Obuya, NTV.